Mtazamaji, tuangazie taarifa hii ambapo huku mtihani wa gredi ya sita ya KPSEA mwaka huu ikikamilika leo, hatma ya wanafunzi 23 wa darasa la sita katika kaunti ndogo ya Moiben, kaunti ya Uasin Gishu haijulikani. Hii ni baada ya kisa kuibuka kwamba wamekuwa wakifanya mitihani feki. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Macharia Mbuga, imeibuka kuwa wanafunzi wa Silver Bells Academy wanapewa nakala za karatasi za mitihani za mwaka jana.
Tiriko na uchungu ndizo hisia zinazoonekana katika nyuso za wazazi hawa ambao wamejitokeza kwenye shule hii. Hii ni baada ya habari kuenea kwamba watoto wao wamekuwa wakifanya mitihani gushi kwa siku mbili sasa. Diana Yasiro ambaye ni mmoja wa wazazi anasema aliingiwa na wasiwasi siku ya Jumatatu baada ya mtoto wake kurejea nyumbani na kuripoti kuwa hawajafanya mtihani wowote.
And I had information from a friend that aliniambia mtihani ilikuwa nzuri. Nikauliza mtoto, ni wewe hukufanya peke yako ama mwenzako ameniambia mtihani ilikuwa nzuri? Akaniambia, mam, tuliambiwa tukiuliza tuseme mtihani ilikuwa nzuri.
Wakaniambia hawakufanya mtihani, ilichelewa, but tomorrow tutafanya. Nikamuuliza mbona, ati mtihani ilikolektiwa na director of the national exam. Aje sasa ati imeenda mpaka Moiben from Ainaptit police station.
Maswali kutoka kwa wazazi yalipozidi unga, wakurugenzi wa shule hii walipiga picha karatasi za mitihani ya mwaka wa 2023 na kuwapa wanafunzi hawa kufanya mitihani hiyo feki.
My worry was, mbona Silver Bells wafanye mtihani 4 in one day? Another thing, jana jioni tena mtoto wangu ananiambia, mam, tumefanya hadi PHE, of which PHE was to be today on Wednesday. How come Silver Bells inafanya on a Tuesday?
Wazazi waliojawa na shaka waliwaarifu polisi na timu ya Wizara ya Elimu na Baraza la Kitaifa la Mitihani la Kenya KNEC pamoja na kitengo cha DCI wakavamia shule hiyo leo asubuhi.
We have confirmed the exam is not genuine. They have been doing their own exam.
Wamekuwa wakifanya mtihani ambazo zinaonekana kuwa zimepigwa photocopy, alafu wanapewa watoto wafanye hizo mtihani.
Aidha, imebainika kuwa shule hiyo haijasajiliwa rasmi na Wizara ya Elimu na wanafunzi hao hawajaorodheshwa kufanya mtihani hiyo ya kuwawezesha kuendelea na darasa la saba mwakani.
Actually, we have learned that the school was closed 2019 when there was a multi-agency 2019.
Hao watoto watasaidika aje kama watoto wa grade 3 hawajafanya exam, wa grade 6 hawajafanya exam? Sasa tunaelekea wapi?
Wakurugenzi wawili wa taasisi hiyo wametiwa mbaroni kwa kukiuka taratibu za mitihani.
Huku wazazi hao wakielekea katika kituo cha polisi kutoa malalamishi yao, wasimamizi wa mtihani wa KNEC wamesema watategemea upelelezi ili kutoa uamuzi kuhusu hatma ya shule hii na wanafunzi hawa. Macharia Mbugua, NTV, Eldoret.